Asante, habari zenu? Habari ya asubuhi. Tuchangamke kidogo wa Tanzania. Habari ya asubuhi. Manake unajua tena Mungu katupa nchi nzuri, nchi inayopendeza. Tufurahie kwa kuonyesha tumechangamka. Basi labda niseme kwa nini tumeonana. Tumekutana ili kuelezea kidogo michezo ambayo tunategemea timu yetu itashiriki. Ni michezo ya pili ya ufukweni ya Afrika. Michezo ya ufukweni nafikiri wote mnafahamu. Inawezekana Tanzania tunajua sana beach soccer na labda beach volleyball. Lakini michezo ya ufukweni siku hizi iko mingi kidogo. Michezo karibu yote inaweza kuchezwa ufukweni. Kwa hiyo kuna michezo ambayo ni ya Afrika ya ufukweni. Michezo ya kwanza ilichezwa mwaka 2019 kule Cape Verde, katika kijiji, katika kisiwa. Unajua Cape Verde ina visiwa vidogo vidogo 10. Sasa kikubwa cha Boa Vista, mji mkuu Praia, kulichezwa hiyo michezo mwaka 2019, ndio ya kwanza ya Afrika. Kama kawaida ya michezo yote cycle ya 4 miaka minne minne. Kwa hiyo sasa hivi kuna michezo ya pili ya Afrika, michezo ambayo itachezwa nchini Tunisia katika mji unaitwa Hammamet. Sasa michezo tunaposema ya Afrika maana yake ni michezo mingi kwa wakati mmoja. Ni tofauti tunasema tunapeleka kwenye beach basketball au beach volleyball peke yake. Kwa hiyo ni michezo kitaalamu tunasema multi sport event, kwamba ni mchezo zaidi ya mmoja. Na inapokuwa michezo zaidi ya mmoja, mwaliko unakwenda kwenye kamati ya Olympic ya nchi husika. Kwa hiyo alafu kamati ya Olympic inawasiliana na wanachama wake. Inawezekana wengi hawajui kwamba TFF ni mwanachama wa kamati ya Olympic Tanzania. Kwa hiyo sisi tumepeleka kwenye michezo mbalimbali. Lakini awali ilionekana kwamba tungeweza kupeleka mchezo wa ufukweni wa basketball. Waandaaji walikuwa wametupangia hiyo. Lakini baadaye ilitambulika kwamba ili kwenda kupeleka timu ya basketball ilibidi wacheze kwenye michezo ya kufuzu ambayo timu yetu ilikuwa haijashiriki. Kama siku 10 zilizopita, 10, 7, 8 hivi zilizopita, tukapata taarifa kwamba tunaweza kupata fursa ya kupeleka timu ya mpira wa miguu ya ufukweni. Kwa nini tunaweza kupeleka? Ni kwa sababu mpira wa miguu wa ufukweni wametumia criteria inaitwa ranking. Najua wote tunajua ranking, hata kwenye mpira wa kawaida tuko wangapi, tuko wangapi. Kwa hiyo imeonekana timu yetu ya mpira wa ufukweni kwa Afrika imeshika namba 8. Na timu mashindano yale yana timu 8 tu. Maana yake kwamba watakapokwenda wataanzia group stage ambayo ni sawa na quarter final. Wakifuzu kwenye group stage watakwenda semi final. Sasa kwa sababu muda ulikuwa mfupi, lakini tuliona ni fursa kwa moja kwa nchi yetu kujitangaza, lakini pia kwa vijana wetu kuenda kutafuta fursa. Sasa hivi bado mpira wa ufukweni na wenyewe watu wanacheza kama professional, wanalipwa kucheza. Kwa hiyo tuliona tusikate tu, tusiamue sisi kwamba muda ni mfupi. Unajua unapokuwa fursa inapokuja unakwenda kujaribu, ukashindwe huko mbele, si ndio? Fursa ikija unaikamata. Kwa hiyo ilipokuja ile fursa tuliwasiliana na uongozi wa TFF kuelezea kwamba muda tumepata taarifa kwa muda mfupi, je, wako tayari? Na wao wakaonyesha kwamba wako tayari kwa sababu ni fursa kwa vijana, lakini pia ni fursa kwa nchi yetu kuweza kuji promote huko duniani. Kwa hiyo tuliwasiliana na nafikiri ndio tunafikia hapa ambapo yataelezwa. Lakini niseme tu pia fursa ya kwenda Hammamet kwenye michezo hiyo, kama timu yetu itaingia fainali itapata fursa ya pili kwenda sasa kwenye World Beach Games. Sio kama tunaelewana hapo, kwamba iwapo itaingia zile timu mbili zile, kwa maana atakayekuwa mshindi wa kwanza na wa pili, zile zitakazoingia fainali zitakwenda kwenye michezo ya ufukweni ya dunia ambayo itafanyika nchini Indonesia katika mji unaitwa Bali. Michezo hiyo itafanyika mwaka huu Mwezi wa 8 mwishoni kuendea mwezi wa 9. Kwa hiyo ni fursa ambayo kama nchi sisi kama kamati ya Olympic Tanzania tumeona tusiipoteze, pamoja na changamoto nyingi zinazotokea. Sasa hivi tunapata ugumu kidogo kwenye usafiri kwa sababu kama mnavyojua ndege zinazokuja zilipungua toka COVID, lakini pia watu wanakwenda Umra. Kwa hiyo ndege nyingi zimejaa, lakini hatujakata tamaa, tunaangalia kila namna ili mradi vijana wetu waweze kwenda kutuwakilisha, na situwakilishe sisi tu, lakini kwao wao wenyewe kujipigania kuweza kubadili maisha yao. Wakiweza kufuzu wakaenda World Beach Games, maana yake fursa kwao pia inakuwa kubwa zaidi, lakini pia nchi yetu inafahamika kwa ukubwa zaidi. Sasa nieleze tu tunapokwenda kwenye michezo kama hii ambayo ni multi sport, kwa maana ni zaidi ya mchezo mmoja. Mbali ya beach soccer tutakuwa na vijana ambao watatuwakilisha kwenye riadha ya ufukweni ambako kilomita 10, kuna fursa ya msichana mmoja na mvulana mmoja. Hiyo wenyewe chama cha riadha watasema ikiwa watapenda kueleza ni nani na nani itafika, lakini nimeona tu nieleze. Sasa taratibu zilivyo ni kwamba michezo timu inapoondoka inakuwa chini ya kamati ya Olympic kwa sababu ni zaidi ya mchezo mmoja, na kwa hiyo mkuu wa msafara anatoka katika kamati ya Olympic, na niko naye hapa Bwana Suleiman Ame, yeye ndio atakuwa mkuu wa msafara atakaoipeleka timu huko. Taratibu za kamati ya Olympic ni kwamba shughuli zote za events za ndani na nje ziko chini ya makamu wa rais. Makamu wa rais anasema basi hii nani ataenda, hii nani ataongoza. Kwa hiyo kwa hii ya kwenda Hammamet, basi makamu wa rais kamati ya Olympic amesema Bwana Suleiman Ame ndio atakayeongoza msafara. Niliona vizuri awepo ili pia mpate kumfahamu kwamba yeye anashughulikia masuala yote kuanzia sasa ya timu nzima. Wataondoka nini, watavaa nini, watafanyaje, yako kwake yeye kama mkuu wa msafara. Timu kufuatana na waandaaji, timu yetu kama kawaida, of course tunaanza na wengi, si ndio eh? Lakini mwisho wa yote 12 ndio ambao wachezaji watakwenda na of course mwalimu msaidizi. Hizo ndio taratibu ambazo zimewekwa na waandaaji wa Africa Beach Games. Sisi tunaamini ni fahari kwetu kama nchi kushiriki, kwa sababu pia tumekuwa tukifikiria michezo inayofuata ambayo itakuwa 2027, kama Mungu akijalia, tungependa kama Tanzania tuweze kuhost. Sasa hatuwezi kuhost wakati mmoja hatujapeleka kule, hatuonekani. Lakini vijana wetu kule wakifanya vizuri, manake pia wanaongeza ile uwezekano wa kupewa kuhost, si ndio? Nchi ni yetu, basi tujitahidi kuipigania, kila mtu kwa ile sehemu ambayo anaweza kuchangia. Sasa kabla sijaipeleka kwa kocha kule ataje kikosi chake kitakachoingia kambini, kama kuna swali ambalo linanihusu mimi, niko tayari.